إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislam, khutba iliyopita ilizungumzia wajibu wa kila Muislamu kutafuta ilmu. Wajibu wa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke, mdogo kwa mkubwa, ni lazima kila mmoja atafute ilmu hii ya kisheria kwa ajili ya kujua masala yake ya ibada na pia kujua akida yake sahiha na manhaj sahihi. Lakini ndugu zangu Waislamu, lazima tujue kwamba elimu hiyo inachukuliwa kwa ahlu sunna salafiyun. Ilmu haichukuliwi kwa kila mtu. Ilmu inachukuliwa kwa watu wa sunna as-salafiyin, na hii ni kwa athar ya Ibn Sirin rahimahullah fi muqaddimati sahihi Muslim aliposema, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, waangalieni wale ambao mnachukua dini yenu. Kwa hiyo dini inachukuliwa, ilmu inachukuliwa kwa ahlu sunna salafiyin, sio kwa kila mtu ukachukua ilmu. Khutba hii ya leo ni mwendelezo wa khutba ile ya ilmu, ambapo khutba ya leo inaeleza uharamu wa kuchukua ilmu kwa mubtadi'a wazushi. Na nitasoma aya mbili za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoharamisha jambo hilo, na pia hadithi mbili za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Allah anasema katika tafsiri ya aya hii, ukiwaona wale ambao wanaingilia katika aya zetu na kuzipendua, fa'arid anhum, jitenge nao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Wa imma yunsiyannaka ash-shaytan, na shetani akikusahaulisha ukakaa nao, fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, baada ya kukumbuka usikae tena nao hao watu madhalim. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkami al-Quran anasema fi hadhihi al-aya raddun ala man za'ama anna al-a'imma alladhina hum hujaj wa atba'ahum lahum an yukhalitu al-fasiqin. Anasema aya hii ni rad kwa anayedai kwamba maimamu, maulama ambao ni hujja na wafuasi wao yajuzu kwao kuchanganyikana na watu hawa mafasiki, watu wa maasiya, wayusawibu araahum taqiya, pia wasahihishe maoni yao kwa taqiya, kwa urongo tu. Maneno ya Imamu al-Qurtubi katika tafsiri ya aya hii. Al-Imamu Shawkani al-Yamani katika tafsiri yake yeye anasema, tafsiri yake inaitwa Fathul Qadir, anasema al-Imamu Shawkani al-Yamani rahimahullah, fi hadhihi al-aya maw'idha liman yatasammahu bimujalasati al-mubtadi'a alladhina yuharrifuna kalam Allah wa yatala'abuna bikitabihi wa sunnati rasulih. Anasema aya hii ni mauidha, ni onyo kwa yule anayeruhusu kukaa na wazushi ambao wanapendua maneno ya Allah na wanakichezea kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wayarudduna dhalika ila ahwaihimul mudhilla wa bid'ahimul fasida. Halafu anarudisha maneno hayo kwenye uzushi wao unaopoteza watu na bid'a zao ambazo zinaharibu watu. Fi hadhihi al-aya mau'izatun liman yatasammahu bimujalasati al-mubtadi'a. Aya hii ni onyo kwa anayeruhusu kukaa na wazushi, alladhina yuharrifuna kalam Allah, ambao wanayapendua maneno ya Allah, wayatalaabuna bikitabihi wa sunnati rasulih, halafu wanachezea kitabu cha Allah na sunna za mtume wake, wayarudduna dhalika ila ahwaihimul mudhilla wa bid'ahimul fasida. Al-Imam Sa'di katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan anasema al-Imam Sa'di, wal muradu bil khawd fi ayatina, katika aya Allah, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina. Al-Imam Sa'di anaelezea hii khawd fi ayati Allah, qala wal muradu bil khawd at-takallum bi kalamin batil. At-takallum bi kalamin batil ni kusema maneno ya batil. Kitabu cha Allah mtu akakisema bima yukhalifu al-haqqa. At-takallum bima yukhalifu al-haqq ni kusema maneno yanayopinga haki. Kitabu cha Allah akapendua pendua maneno yake, ile haki akaiacha akafuata batil. At-takallum bima yukhalifu al-haqqa. Qal min tahsini al-maqalat al-batila wad-da'wati ilayha wa madhi ahliha. Maneno yanayokhalifu haki ni kuyafanya vizuri maneno ya batil na kuyalingania maneno ya batil na kuwasifu watu wa batil, wal-i'radi anil haqi, na kuikataa haki, walqadhi fihi wa fi ahli, na kuitia illa haki na watu wake. Hii ndiyo alkhawdhu fi ayatina, aya za Allah kupenduliwa, haki ikawachwa ikafuatwa batil, haki ikaachwa kuzungumza ikafuatwa batil, ikazungumziwa batil, haki ikawachwa. Hii ndiyo maana wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Na mubtadi'a wanazipendua aya za Allah nyingi tu.
Aya za Allah wanazipendua kwa sababu ya kufuata batili yao na kwa sababu ya kutilia nguvu bid'a zao. Anaendelea Alimamu Saadi na kusema, fayamuru Allahu ta'ala nabiyahu aslan wa ummatahu tab'an idha ra'aw man yakhudhu fi ayati Allahi bi shay'in mimma dhukir al-i'rad anhum wa adama mujalasatihim. Anasema Alimamu Saadi rahimahullah, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mtume wake na ummati wake kwa kufuatia Mtume sallam, wakimuona mtu yoyote ambaye anapendua maneno ya Allah akafuata batil akawacha haki, basi wamuondokee mtu huyo, wasikae naye, wasikae na mtu huyo. Hiyo ni aya moja, na hii ni baadhi ya tafsiri za hawa maulama. Aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqin wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah anasema tayari Allah amekuteremshieni katika Qur'an, waqad nazzala alaykum fil kitab, Allah amekuteremshieni katika Qur'an, an idha sami'tum ayati llah, kwamba mnaposikia aya za Allah yukfaru biha, zinakataliwa, wayustazau biha, na zinafanywa istihza, fala taq'udu mahum, msikae na watu hao wanaofanya hivyo, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingilie kuzungumza mazungumzo mengine. Innakum idhan mithluhum, mkikaa nao nyinyi ni kama wao. Inna Allaha jami'ul munafiqin wal kafirina fi jahannama jami'a, Allah atawakusanya wanafiki na makafiri katika jahannam wote kwa pamoja. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkami Al-Quran yaqul fi hadhihi al-aya wujubu tajannubi ahli al-ma'asi idha dhahara fihim al-munkar au idha dhahara minhum al-munkar. Aya hii inawajibisha kutokaa na watu wa maasiya ukidhihiri kwao munkar. Hadhihi al-aya tadullu ala tajannubi mujalasati ahli al-maasi idha dhahara minhum al-munkar. Aya hii inawajibisha kutokaa na watu wa maasiya ukidhihiri kwao munkar. Akaendelea al-Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema fa inna lianna man lam yajtanibuhum, asiyejiepusha nao akakaa mbali nao watu wa maasiya, faqad radhiya fi'lahum, asipojiepusha nao huyu ameridhia vitendo vyao. Qala waridha bilkufri kufrun, kuridhia ukafiri ni ukafiri. Qala Allah ta'ala innakum idhan mithluhum, nyinyi ni kama wao mkiwa mtakaa nao. Kwa hiyo aya inatahadharisha Waislamu wasikae na watu wa maasiya, na anayekaa na watu wa maasiya ni kwamba ameridhia vitendo vyao vya maasiya. Innakum idhan mithluhum, ikiwa mmeridhia nyinyi ni kama wao. Ila an qal al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, mpaka hatimaye akasema wa idha thabata tajannubu ahli al-maasi kama bayyana fatajannubu ahli al-ahwa'i wal-bid'a aula. Ikiwa imethubutu wajibu wa kujiepusha na watu wa maasiya, kujiepusha na watu wa bid'a ni aula, kwa sababu watu wa bid'a ni waovu kuliko watu wa maasiya. Watu wa bid'a ni waovu kuliko watu wa maasiya, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ahlul bid'a sharrun min ahli al-maasi ash-shahwaniyya bisunnati wal ijma'.
Watu wa bid'a ni waovu sana kuliko watu wa maasi ya shahawani ya kimatamanio, kuliko watu wa maasi hayo kwa sunna na ijma. Kwa hiyo aya zinathibitisha na kutahadharisha na kuonesha wajibu wa kujiepusha na watu wa maasi, kujiepusha na watu wa bid'a ni aula kuliko watu wa hawa wa maasi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuna hadithi nyingi zinazokataza kukaa bali na kusoma kwa watu wa bid'a, lakini nitasoma hadithi mbili tu kama nilivyosoma aya mbili za Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nitasoma hadithi mbili tu pamoja na sherehe yake fupi. Akhraj al-Imam Muslim fi muqaddimati sahihihi. أخرج الإمام مسلم في مقدمة صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: سيكون في آخر أمتي أناس يحدثونكم بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم. وفي رواية: فلا يضلونكم ولا يفتنونكم. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, watakuwepo mwisho wa umati wangu watu ambao watakuambieni maneno ambayo hamjayasikia nyinyi wala baba zenu. Sayakunu fi akhiri ummati unasun yuhaddithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum. Watakuwepo mwisho wa umati wangu watu watakaokuambieni maneno ambayo hamjayasikia nyinyi wala baba zenu. Tahadharini na watu hao. Wa fi riwaya, la yudhillunakum wala yaftinunakum, wasikupotezeni wala wasikutieni katika fitna watu hao. Al-Allama Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah wa matta'ahu bis-sihha yaqul: fihi at-tasrih بالتحذير من الأخذ عن أهل البدع وغيرهم من الكذابين. Hadithi hii ndani yake inaweka wazi kutahadharisha kuchukua ilmu kwa watu wa bid'a na wengineo katika watu wa rongo. Fihi at-tasrihu bitahdhiri min al-akhdhi an ahli al-bid'a wa ghayrihim min al-kadhabin. Hadithi ndani yake kuna kuweka wazi kutahadharisha kuchukua ilmu kwa watu wa bid'a na wengineo katika warongo. Thumma qala Sheikh Rabi' hafidhahullah, fama min mubtadi'in min mubtadi'ati zamanina illa wayastadillu bi ahadith makdhuba ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wadha'ifa. Hakuna yoyote katika mzushi wa zama zetu isipokuwa anatolea dalili kwa hadithi za urongo alizozuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia hadithi dhaifu. Limadha? Lita'yidi bidaihim wa madhahibihim albatila. Anasema kwa sababu ya kutilia nguvu bid'a zao na madhehebu yao ya batili. Wanachukua hadithi za urongo, hadithi maudhua, wanazitolea dalili bid'a zao na madhehebu yao batil. Maneno ya Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala kwa hadithi hiyo. Hadithi ya pili, akhraj al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala innama mathalu al-jalisi as-salih wal-jalisi as-su' كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك wa imma an tajida minhu rihan khabitha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa rafiki mwema na rafiki mwovu, kahamilil miski wa nafikhil kir, ni kama mtu aliyebeba marashi na yule mvivia kir. Kir ni kitu kinachosafisha vyuma, kinatoa uchafu wa vyuma. Kwa hiyo mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni kama mwenye kubeba marashi na huyo mwenye kuvivia kir. Qala fahamilul miski, yule mwenye kubeba marashi, imma an yuhdhiyak, ima atakupa marashi hayo, wa imma an tabtaa minhu, na ima utanunua kwake, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na ima utapata kwake harufu nzuri kama unasuhubiana naye. Wanafikhul kir, yule mwenye kuvivia kir, imma an yuhriqa thiyabak, ima atateketeza nguo zako kwa moto, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, ima utapata kwake harufu mbaya. Yakulu ulama, mfano huu alioupigia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa rafiki mzuri na rafiki mbaya unaonesha kwamba ni haramu kukaa na watu waovu, minal kuffar wal mubtadi'a, ni haramu kukaa nao. Wanasema kwa sababu kukaa na watu waovu minal mubtadi'a wal hizbiyin wa ghairihim, kukaa nao ni kama kukaa na huyo anayevivia kir. Kama vile anayevivia kir anavyoweza kukuteketeza nguo zako au kupata wewe harufu mbaya kwake, na hawa watu waovu mubtadi'a wal hizbiyin watakuharibia akida yako. Akida yako sahiha wataiharibu, au kama hawataiharibu watakuacha katika shaka, watakutia shaka katika akida yako sahiha na manhaji yako sahihi, watakutia shaka ubakie katika shaka. Aidha itaondoka akida yako sahiha wakuharibie, uwe kama wao ni katika ahlul dhalal, na ima utabakia katika shaka ya akida yako sahiha na manhaji yako sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila aya na kila hadithi na kila kauli ya salaf na kila kauli ya mwanawachuoni wa sunna inayokataza kukaa na watu wa bid'a, pia hiyo inakataza kusoma kwa watu wa bid'a mimbabi aula. Kila dalili, kila aya niliyoisoma na hadithi nilizozisoma na kauli za salaf nyinginezo ambazo sijazitaja zinakataza kukaa na watu wa bid'a, pia zinakataza kuchukua ilmu kwao mimbabi aula. Wa aqulu hadha alkalam lialla yabqa adna shubha liman yatasammahu bidirasati inda ahli albid'a. Nasema maneno haya ili isibakie shubha yoyote katika nyoyo za wale wanaoruhusu kusoma kwa watu wa bid'a. Naam, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Hakuna dalili hata moja inayojuzisha kwamba kusoma kwa watu wa bid'a, hakuna, bali dalili zilizopo ni kuharamisha kusoma kwa watu wa bid'a kwa sababu wanaharibu aqida sahiha na manhaj sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.